Mwenyekiti wa Bunge Sports and Promotion, Mheshimiwa Festo Sanga, tumeshuhudia mwisho mwa wiki hii mechi mbili kubwa za michuano ya klabu bingwa barani Afrika ikihusisha kwa mara ya kwanza sasa hivi timu mbili kutoka Tanzania, Simba pamoja na Yanga, mmoja akipoteza na mmoja akishinda. Hebu tupe tathmini yako kama mwanamichezo, umekuwa ni mwanamichezo wa muda mrefu, kuhusiana hasa na hizi mechi, lakini pia zinaiweka wapi Tanzania na pengine timu zetu zinatakiwa zifanye nini hasa ili ziweze kusonga mbele. Karibu sana mheshimiwa.
Cha kwanza niweke wazi kwamba watu waliofika robo fainali wanaonyesha kwamba ni watu ambao wana uwezo. Ukiangalia matokeo ya jumla ya mechi zilizochezeka wiki iliyopita, asilimia 99 zilikuwa na matokeo ya bila bila. Maana yake ni kwamba vilabu vimejipanga, vilabu vinapambana. Kasoro timu moja tu ambayo ni Simba Sports Club ndio ilipoteza kwa goli moja. Kwa mtazamo wa vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga, la kwanza nizungumzie Simba. Tumeshafanya kosa. Kosa tulilofanya ni la kufungwa goli moja nyumbani. Tayari tumempa mwenzetu hatua moja mbele. Na ukumbuke wale Al Ahly sio klabu ambayo tunaweza tukajiweka kwenye level sawa kiuchumi, level sawa kiwachezaji, lakini pia hata kimikakati kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Lakini nizungumze wazi tu kwamba wachezaji wakiwa na self determined, lakini pia wakiwa na passion kuelekea mchezo huu wanaweza wakafanya jambo ambalo Watanzania pia wakashangazwa. Ukizungumzia Yanga ni wamepambana. Mimi wanapenda kuzungumza Yanga wana advantage moja kubwa. Mamelodi Sundowns ni timu ambayo wanapenda sana kuchezea mpira. Sio watu wazuri sana kwenye kufunga, lakini ni watu wazuri kwenye kuchezea mpira. Lakini Yanga wana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Yanga wakitaka kucheza kama Mamelodi wanavyocheza itawagharimu huko South Africa wanakokwenda. Lakini wakicheza kama walivyocheza Dar es Salaam, Yanga wanaweza kupata matokeo kwenye uwanja wa Mamelodi Sundowns. Na niseme wazi kwamba kati ya Simba na Yanga tunaamini timu moja itaenda nusu fainali. Kwa sababu gani? Timu zetu zina support ya serikali, timu zetu zina support ya mashabiki na watu wengi tunaziombea, lakini pili zinatambua zina kiu kwa muda mrefu hawajawahi kuandika historia ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba management ya Simba, management ya Yanga wajitahidi kutoa ushirikiano kwenye vilabu kwa wachezaji ili waweze kufanya vizuri. Lakini kubwa all in all ni kwamba hii ni Champions League kweli kweli, kwa sababu matokeo yanaonyesha kabisa kwamba mtu afungwi goli nyingi she. Mtu anafungwa goli moja bila bila, goli moja bila bila.
Bila.
Yeah.
Pengine mheshimiwa, sasa kwa Simba ambayo imepoteza, tulishuhudia mwaka 2019 wakati inaenda kwa mara ya kwanza kwenye robo fainali kwenye hizi hatua za mara kwa mara ambayo imeenda kwenye hatua hii. Walikuwa wanapiga hesabu kwamba tutamfunga huyu, tutamfunga huyu, huyu. Pengine zile hesabu tunaweza tukaziona zinalipa kwenye robo fainali au?
I say robo finali iko tofauti kidogo. Kinachotugharimu wa Tanzania kwanza, kuto kufanya vizuri kwenye makundi kumetusababishia mechi nyingi tuanzie nyumbani. Tungefanya vizuri sana kwenye hatua ya makundi, tungeanzia ugenini. Na timu zetu mara nyingi zikianzia ugenini na zikaja nyumbani zimekuwa zikipata matokeo. Passion ya upambanaji inakuwa ni kubwa zaidi. Hii ya kuanzia nyumbani kwenda ugenini kidogo pia imekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu ya wale wenzetu kule wana advantage ya mashabiki, mashabiki wana hamasa kubwa, lakini pili watu wengi wanakuwa wanahitaji matokeo kwa sababu wanakuwa wameujua mchezo wa kwanza. Sasa hizi hesabu zilizopo tu hamna hesabu nyingine zaidi ya kushinda. Hizi za kwamba nikimfanya huyu, nikifanya hivi, nikifanya hivi, hiyo haipo tena. Mtu ajitambue anaenda kufanya nini. Mikakati nje ya uwanja lazima ifanyike. Hivi vilabu kwenye robo finali mtaishia kulaumu, lakini wenzenu wanafuzu kutokana na mikakati nje ya uwanja. Lazima wachezaji wawe na mazingira salama, na naamini kwenye Simba na Yanga ni wazoefu kwenye hili.
Mheshimiwa, tulishuhudia kulikuwa kuna michuano ya ratiba za FIFA hapa ambayo ilitokea mashindano. Wengi wa mashabiki wanasema pengine ilichangia kwa namna moja ama nyingine timu zetu kufanya vibaya kwa sababu wachezaji wengi walikuwa kwenye majukumu yao ya timu ya taifa na sasa hivi wanarudi. Pengine hii inaleta nafasi sasa ya kuibuka na ushindi kweli.
No, hizo sababu hapana. Hizo ni sababu ambazo kama mdau wa michezo hupaswi kuzungumza jambo kama hilo. Ukiwa unafuatilia ligi kubwa kama Ulaya ambako nao ni wanapambana, mtu anacheza Jumapili na Jumanne anaingia kwenye UEFA. Sisi tuzungumze wazi kwamba ile michuano ya kimataifa kwa maana FIFA Series imetumika kama sehemu pia ya wachezaji kufanya mazoezi kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo. Swala maandalizi, swala la wachezaji fitness linabaki kuwa kwa kocha, linabaki kwa mipango ya kocha. Hatuna kisingizio cha kwamba kwa sababu timu zimekuwa katikati, hapana. Mathalan, kuna watu wanasema Young Africa imegharamiwa sana na mchezo dhidi ya Azam, kwamba imesababisha majeruhi wengi sana. Kitu ambacho Ilipangwa lazima iwe ligi ichezwe. Swala kwamba eti tupishe mchezo huu kwa sababu ya timu fulani, hapana. Huo ni uvivu, lakini pili ni kuonyesha kwamba hatuko tayari kwenye michuano.
Wito wako sasa mheshimiwa kwa wachezaji wana Simba, wana Yanga kuelekea kwenye huu mchezo?
Wito wangu mkubwa ni kwamba hizi timu zinakwenda huko, Watanzania wako kila kona, wako South Africa, wako Cairo. Watanzania wajitokeze, waiunge mkono timu, waisupport. Lakini kubwa zaidi ambayo mimi nalizingatia, fitina. Kwenye robo finali fitina zinachukua nafasi kubwa sana. Lazima vilabu vyetu viongozi wao wawe na solidarity ya kuhakikisha wanaisaidia timu haipati kadhia. Mabalozi wetu kwa uzuri kwamba serikali imeshatoa taarifa kwamba mabalozi watapokea timu, wachezaji wetu wasipate heka heka nje ya uwanja, kwa sababu asilimia 60 ndani ya uwanja, asilimia 40 ni nje ya uwanja. Wachezaji wetu lazima tuhakikishe mazingira salama pande zote.
Asante sana mheshimiwa, na nikutakie kila la heri.
Asante sana.